Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu 2019 tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kwa upande wake imejipanga kikamilifu katika maandalizi ikijumuisha mahitaji ya kibajeti kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huo. Ninawasihi wananchi wote wenye sifa wajitokeze kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura. Aidha, katika kuchagua viongozi wa ngazi hiyo, tafuteni Watanzania wenye sifa zifuatazo. Kwanza, awe mchapakazi mwenye kujitoa sadaka kuwatumikia watu, hasa wananchi wa kawaida. Pili, awe mwepesi kuona, kusikiliza na kuguswa na shida za wananchi wake. Tena awe jasiri katika kupigania haki za wanyonge na awe na uwezo na ubunifu katika kutatua kero za wananchi hao. Tatu, awe mwadilifu anayechukia na kupiga vita rushwa na ufisadi kwa vitendo. Nne, anayetambua fursa zilizopo katika eneo lake, kubuni mikakati ya kuwaendeleza wananchi anaowaongoza na kuwatia watu wake hamasa ya kuthubutu kutumia fursa hizo. Tano, awe mtetezi hodari wa kulinda mazingira na awe mpambanaji hodari dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sita, awe mwenye kutoabudu nyadhifa, anayetambua kuwa nafasi na vyeo tulivyopewa ni vya muda tu. Thamani halisi ya kiongozi ni kufanya kazi kwa bidii na kuacha kumbukumbu nzuri kwa ustawi wa eneo analoliongoza na taifa kwa ujumla. Saba, awe kama mchezaji mzuri wa kiungo katika timu ya ushindi anayetambua kwamba mkono mmoja hauwezi kupiga makofi ya shangwe. Nane, awe mwenye kutambua kwamba kazi za kiongozi zina maana sana kwa kuwa zinamwezesha kubadilisha maisha ya maelfu ya Watanzania na hasa wanyonge kuwa bora zaidi. Tisa, awe na uwezo wa kuwaeleza wananchi kinaganaga kuhusu serikali yao inawapeleka wapi na wajibu wa kila mmoja ili waendelee kuiunga mkono. Na 10, awe anatoka ndani ya chama cha siasa